Na mbinu za kuwasilisha lalama zenu na mengi ambayo yanazunguka pia labda malengo ya vijana wa kizazi cha Gen Z ambao wanajitokeza kuandamana. Mwenzangu Gloria Milimu amekita kambi katika barabara ya Moi Avenue pale katikati ya jiji la Nairobi. Sijui hali ipoje pale, Gloria?
Hadi ya hali si hali tena, manake katikati mwa jiji imesalia kuwa mahame, manake hatujaweza kuona biashara zozote zikiweza kuendelea ikizingatiwa ile amri ambayo iliweza kutolewa na serikali ya kuweka vizuizi katika barabara zote za kuingia mjini. Kumbuka kwamba barabara ya Jogoo Road imeweza kufungwa, Thika Road imeweza kufungwa. Hapa jijini pia tumeweza kuona barabara kama Kenyatta Avenue imeweza kufungwa, Waiyaki Way imefungwa, na hapa katikati mwa jiji hamna shughuli yote ambayo inaendelea. Kumbuka kwamba kwa kawaida barabara hii ya Moi Avenue ambayo ina maduka kadhaa na pia migahawa tofauti, huwa ina biashara nyingi, mambo mengi ambayo huweza kufanyika hapa. Wale ambao wanaenda kuabiri magari katika kituo cha kuabiria basi cha Railways, pia utapata kwamba mabasi huwa mengi kutoka pale ambapo mpiga picha mwenzangu anaweza kuonyesha, huwa kuna mabasi hapo, na wale ambao wamesimama pale hadia tumeweza kuona na rungu. Hatujaweza kubainisha kama wao ni mmojawapo wale ambao wamekuja kuandamana ama ni wale askari ambao wanatoa usalama kulinda biashara kadhaa ambazo zipo hapa jijini. Kumbuka kwamba maandamano ambayo yaliweza kufanyika hapo awali, tulishuhudia uhalifu wa hali ya juu pale ambapo biashara kadhaa ziliweza kuvunjwa na wahuni ambao walijifanya kuwa waandamanaji, waliingia wakavunja, wakapora na kuacha hasara ya mamilioni ya pesa. Kwa hivyo wale ambao tumeweza kuona na zile rungu huenda wanasaidia tu kulinda biashara hizo. Na hapa kama ambapo nimeweza kuarifu hapo awali, Hadia, hakuna shughuli ambayo inaendelea katikati mwa jiji, hatujaweza kuona watu, na vile vile tumeona polisi pia wakishika doria katika kila sehemu. Kila mahali ambapo tumeweza kupita tumeona polisi wakishika tu doria kuhakikisha usalama, na vile vile hakuna mtu yoyote ambaye anaingia jijini kutekeleza uhalifu ama kuandamana. Manake leo ilikuwa imepangwa kuwa siku ya maandamano ya Saba Saba. Kwa hivyo sisi tupo tu hapa jijini, tumekita kambi kuangalia hali ilivyo na kuweza kujuza watazamaji wetu pale popote ambapo wanatazama KTN kuhusu yale ambayo yanajiri. Nyuma yangu ni barabara ambayo inajulikana kama Harambee Avenue. Vile vile hali ni ile ile, hakuna chochote ambacho kinaendelea pale ila walinzi ambao wameajiriwa na biashara mbalimbali kuhakikisha kwamba biashara zinalindwa hata wakati huu ambapo kizazi cha Gen Z kilikuwa kimesema kwamba watafika mjini kuandamana kuadhimisha siku ya Saba Saba. Kama nilivyokuarifu, barabara hii inaelekea hadi majengo mbalimbali ya serikali, inafika hadi kule bungeni. Hatujaweza kuona yeyote, hakuna yeyote ambaye anaruhusiwa mjini, japo kuwa Masengeli, naibu inspector generali wa polisi aliweza kusema kwamba hakuna yeyote ambaye amezuiliwa kuingia mjini, lakini hali si hali, tumeweza kudhibitisha kwamba hakuna mtu yeyote ambaye anaingia mjini. Popote ambapo kumewekwa vizuizi, polisi wanauliza unaenda wapi, unatoka wapi, na hakuna yeyote ambaye ameweza kukubaliwa kuingia mjini. Kwa hivyo tutazidi kukita kambi hapa kuona hali itakuwa vipi. Kumbuka kwamba amri hii pia inakiuka kipengee 39 cha katiba ya Kenya ambayo inampa kila mtu uhuru wa kutembea popote pale hapa Kenya. Na pia mwezi uliopita tuliona mahakama pia iliweza kusitisha yale ambayo yaliweza kuwasilishwa kotini kujaribu kuzuia maandamano katikati mwa jiji, ila hii leo tumeona kwamba imeweza kutekelezwa licha ya mahakama kutupilia mbali ombi hilo ambalo lilikuwa linataka Kenya kupiga marufuku maandamano katikati mwa jiji. Kwa hivyo tutaendelea Tutazidi kukita kambi hapa katikati mwa jiji la Nairobi kubaini hali itakavyokuwa, manake tulikuwa tunatumai kwamba wakati huu, ifikapo wakati huu tutaweza kuona watu wakija kuandamana, ila hatujaweza kubaini hilo. Hatujaweza kuona watu wakija katikati mwa jiji. Hii ikithibitisha kwamba hali ya usalama na vile vizuizi ambavyo vimewekwa katika barabara tofauti za kuelekea mjini imeweza kuzuia wale waandamanaji ama wale ambao walikuwa na nia ya kuja kuandamana katikati mwa jiji kutofika hapa jijini Nairobi. Kwa hivyo jinsi nilivyosema, Hadia, tutazidi kukita kambi hapa katikati mwa jiji la Nairobi ili kuweza kuwapa watazamaji wetu na pia wasikilizaji wetu katika redio za zilizo chini ya Standard Group kuweza kueleza jinsi hali halisi ilivyo. Ila kwa sasa katikati mwa jiji imesalia kuwa mahame. Kwako studioni.
Naam, asante Gloria Milimu kwa hayo, na kama tulivyoona wenyewe na macho yetu pia, jiji la Nairobi limesalia kuwa mahame. Ni walinzi wa kampuni mbalimbali za usalama ambao wanaonekana nje ya maduka na biashara, na vile vile walinda usalama ambao baadhi wamevaa nguo za kawaida ambazo sio zile sare rasmi za kazi, kitu ambacho kilikuwa kimetolewa kama amri na mahakama hivi punde, daktari, kuhusiana na matarajio ya maafisa wa usalama wanapojitokeza kwa maandamano. Si kitambo, nafikiri ni mwishoni mwa mwezi jana ama mwanzoni mwa mwezi huu, ambapo mahakama ilitaja kwamba iwapo kuna maandamano wakati kabla ya ile 25, basi maafisa wa polisi wajitokeze wakiwa na sare rasmi, wakiwa wanaweza kujitambulisha na nambari zao za kazi, na vile vile wasivae barakoa. Lakini sijui kama ni amri ambayo ilifika pale mahala ambapo ilikuwa inafaa kufika. Kujiwasilisha katika masala, katika hali ambayo ilitajwa na koti, na vile vile kwa naibu inspekta jenerali kusema kwamba hakuna anayezuia kuingia jijini na bado kuona vizuizi. Nafikiri